Moja bana, kuna msichana nakutana naye mtandaoni tu by the way, ile hi hi, unajua zile mambo mambo, hey, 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 hey.
Ulienda kulala kwa mdada. Mhm. Mhm.
Sasa mimi na jua jua sana movies. Kwa kana bana, naomba niletee movie nyumbani kwangu niweze kutazama. Akana nisumbua sana.
Mm.
Siku ya siku bana nikasema bana, acha nimpelekee huyu dada
Yaani anataka movie umpelekee nyumbani.
nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa yale maongezi yetu tulikuwa kama tayari sisi kuna namna ambavyo kwa nikasema sio mbaya nimpelekee.
Kuna kitu kinaendelea yani.
Kwa hiyo nikachukua movie zangu za kutosha mie kwenye external nikaenda nyumbani kwake.
Mhm. Mhm.
Njiani sasa nikajua huyu dada kaniita nyumbani kwake, kuna namna ambavyo yani haitakuwa tu kumpa movie.
Movie.
Yani nilikuwa nishajipanga, niko vizuri yani.
Yeah. Okay.
Nipitia zangu farmers pale nikachukua vya kuchukua.
Kupitia sokoni ukanunua hata matunda ya juisi.
Matunda ya nini mimi? Matunda ya nini?
Eh.
Hapana, mimi sio mkulima au bana mifugo au bana sijui bana nini. Mimi nimeenda pale kwa shughuli fulani.
Eh.
Ingawa moja pia nikumpelekea hiyo.
Eh.
Basi bana nikaenda. Fika kwake nini bana, anakaa pazuri.
Sana.
Sasa nikasema dada huyu mbona anakaa nyumba nzuri hivi? Nikaanza kushtuka pale mlangoni.
Ukaogopa kwanza.
Na mwenyewe pia ni mashallah.
Mm.
Ukimtazama hivi yuko vizuri bana. Basi kanifungulia pale gate nikaingia. Akaniacha sebuleni. Kana bana nakuja. Sasa alikuwa amevaa kinyumbani nyumbani, unajua. Kwa akaniambia ngoja akaoge kisha arejee tuweze kuzungumza pia nimuoneshe na hizo movie.
Mhm.
Kwa akaingia chumbani kimi.
Mm.
Kwa mimi pale nikabaki kusema kwamba uda akitoka tu akaja, jambo fulani hapa huenda likawa, unajua zile wale. Dada bwana kabla hajaja ndugu yangu, si hodi imepigwa rafiki yangu. Nasikia hodi ti ti ti.
Eh.
Hajafungua maana dada alikuwa anaoga chumbani.
Mhm.
Jamaa akaingia. Jamani mrefu kimi, mkono wake ukiucheki hapa, mnakaa hapa mtaa mzima hapa wakawe kwa amani hapa unaenea kwenye mkono wake.
Ehe.
Ndo limeingia pale ndani. Bwana wewe vipi? Kaambia fresh kaka. We nani?
Karibu.
Bwana mimi muuza movie, niletea movie dada hapa.
Muuza movie.
Akasema movie saa 4 usiku.
Ilikuwa usiku, Raul.
Sasa niende mchana kimi, niende mchana wakati mimi nilikuwa na jambo langu lingine.
Ah. Wewe nawe umekosea. Unaendaje usiku?
Ndio hivyo sasa akanikuta.
Ukapigwa?
Jamaa akaenda chumbani. Kwanza akaja akafunga mlango wa pale wa kutoka nje, sitting room, akaenda chumbani.
Sitting room, eh? Mm?
Akaanza kusikia ugomvi tu huko ndani. Mimi pale natetemeka ndugu yangu, sio Yanga, sio Simba, sio KMC, sio Mtibwa rafiki yangu.
Sasa kwa hiyo ulishindwa kuondoka.
Nenda wapi mlango ushafungwa?
Si unafungua ama alichukua funguo?
Niliinuka kabisa kwenda kujaribu. Unajua zile taa, funguo katoa.
Ha.
Wanagombana chumbani. Mimi kila nikitoka kitasa kile tena kifunguke. Kabisa nirudi pale pale tu nitulie ndugu yangu. Basi bwana akatoka na mpenzi wake. Akasema ehe, wewe ulisema unani? Ah, huyu muuza movie. Wewe nani? Mimi muuza movie. Hizo movie ziko wapi? Huzuni nilikuwa nazo kimi. Akanambia chukua external test pale kwenye TV.
TV.
Nafasi ya kuweka ile external waga ni kubwa tu, lakini sikuiona. Kila nikijaribu pale nakosea kosea tu bana.
Unatetemeka.
Kimi nilipotoka pale kwenye ile jengo nikasema mimi kwenda tena kwa mwanamke over my dead body yangu iko pale.
Ah, Mungu wangu. Pole sana, una vituko vingi sana vimekutokea.
Hey!
ST Bongo, nyumbani kwanza.